Zao kuandamana kwa amani, hawana hata shida na mimi, ila majizi toka amesikia kwamba bana hatutokubali, basi amekuwa ananitukana, yananitukana matusi ya nguoni sijui na nini. Wewe utajua mwenyewe, tukana, lakini kama ukijua tutakutana mtaani. Mimi sina muda na muandamanaji, mimi nadili na mwizi na anayeharibu mali za umma, na sisi tupo kama timu na ni wananchi kama wewe. Yaani kama wewe ulivyoweza kujiorganize kwenda kwenye duka la mtu kuiba, utatukuta pale. Na hii duka alichagua tu kama ni maduka yetu tu, duka la mtu yoyote yule. Itakuwa ni wananchi kwa wananchi. Afu haki za binadamu waingilie. Msizingishie serikali sijui yo hivi na hivi na vile, au msizingishie kusema bana oh sijui ni chama fulani. Rais hana duka. Umenielewa? Serikali haina duka, duka ni la wananchi na maduka ndo sisi. Umenielewa? Na sisi ndo tunaopanda vitu vya umma pia ni vya kwetu sisi, maana sisi ndo umma wenyewe. Kwa hiyo hiyo haki unayolilia wewe Mtanzania ndugu yangu, na sisi tunalilia haki zetu wa Tanzania kulinda mali zetu na ndugu zetu wengine tunaziwiwa wasipoteze maisha. Sina shida na mwandamanaji, narudia tena hivi, sina shida na mwandamanaji. Mimi nina shida na jizi. Wewe ambaye unataka kuandamana kwenye duka la mtu, unataka kuandamana kwenye biashara ya mtu. Ah babu, utakubali kwa kweli, yani utakubali kabisa. Utaita maji mma. Afu utatubu bila dhambi. Yaani ujichanganye tu uandamane kwenye duka la mtu au biashara ya mtu. Na ni mtu yoyote.